Kwagilwa Ruben Hamanilo atafuatiwa na Mheshimiwa Subira Hamis Mgalu. Kama muda utaruhusu, Mheshimiwa Lea Jeremia Komanya tutamalizia naye.
Mheshimiwa Spika, kwa kunipa fursa hii na mimi nipate kuchangia katika bajeti ya Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nikiri mimi kama mjumbe wa kamati ya bajeti kwamba hakuna kipindi katika historia ya nchi yetu ambacho fedha za maendeleo zimekwenda kwenye miradi kama kipindi cha serikali ya awamu ya sita. Na hili sihitaji kulijengea hoja sana kwa sababu kila mbunge anakotoka analo la kusema kutokana na miradi ambayo serikali imefanya. Tunaposimama hapa kuongea ni vile tumeona Mheshimiwa Rais ametuonyesha uelekeo wa kwamba mambo yanawezekana. Kuona sisi tunakuwa tunasimama kuendelea kushauri katika kipindi hiki ambacho tumeona mambo yakifanyika, Mheshimiwa Rais akiyafanya, ili kama nchi tupige hatua za kimaendeleo kwa pamoja. Sasa yapo mapungufu katika maeneo ya makusanyo ya mapato na ambayo kimsingi lazima tuyafanyie kazi kama taifa. Na Mheshimiwa Spika, mimi nafikiri kwenye mfumo wa utumishi wa nchi yetu hizi nafasi za maafisa masuhuri, makatibu wakuu, nafikiri tukae chini upya tuone namna ya kuwapata. Haiwezekani uwe na katibu mkuu mwenye dhamana ya wizara au mtendaji mkuu wa wakala wa serikali anajua tu kutumia lakini hajui kukusanya. Yaani anajua tu kutumia lakini hajui kukusanya. Lazima hao watu tuwe tunawapata kwa viwango fulani. Najua kwa sasa maafisa masuhuri wengi mamlaka zao za uteuzi zipo kwa rais. Lakini bado sisi kama bunge tunao nafasi ya kuja kutunga sheria upya kuweka viwango vya namna ya kuwapata maafisa masuhuri wa wizara, maafisa masuhuri wa wakala wa serikali, maafisa masuhuri wa idara mbalimbali za serikali, maafisa masuhuri wa halmashauri zetu, ili tuhakikishe kwamba tunapopitisha mapato na matumizi hapa wakatusaidie namna ya kukusanya kama ambavyo wanafanya vizuri kwenye kutumia. Nitatoa mifano ya mapungufu machache, sitaongea sana. Mapungufu machache katika usimamizi wa mapato ya serikali kuu. Nitataja maeneo machache, taasisi chache chache ambayo yanatokana na ukaguzi wa hesabu ya vitabu vya taasisi za serikali, idara, wizara au wakala. Pungufu la kwanza ni kutokusanya mapato ya kikodi na yasiyo ya kikodi. Taasisi zetu hazikusanyi, zipo taasisi hazikusanyi vizuri. Tatolea mfano mwaka 22 23, na of course mchango wangu wote takwimu zake zinajikita 2022 2023. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ilishindwa kukusanya takriban bilioni 32. Bilioni 32 katika mradi wa kupima, kupanga na kurithisha ardhi. Mradi umefanyika kwa zaidi ya 90%, hati zimetolewa, lakini mapato hayajakusanywa. Bilioni 32. Na mimi naamini kakaangu Jerry, waziri wa sasa wa ardhi, hili atalifanyia kazi kwa sababu tuna imani naye. Wizara, taasisi, wakala na idara za serikali kutokusanya mapato yasiyo ya kikodi jumla bilioni 61. Hii sio kitu kizuri. Ndio maana nasema hawa maafisa masuhuri lazima tuangalie namna nzuri ya kuwapata. Wametoa huduma lakini makusanyo ya maduhuli hakuna. Zipo hospitali zetu za rufaa za mikoa zimeshindwa kukusanya bilioni 8.9 kwa sababu ya kukataliwa kwa madai yao na mfuko wa bima ya afya. Kwa nini amekataliwa? Wamejaza tu fomu vibaya. Hebu fikiria, unakuwa una afisa masuhuri mahala kwa kushindwa tu kujaza fomu, ameshindwa kuzijaza fomu vizuri, halafu tunakosa bilioni 8.9 ambazo zilikuwa zirudi zinunue dawa, zirudi zihudumie watu. Hospitali za rufaa za mikoa lakini nazo pia kuna wakati ambapo bima ya afya imeshindwa kuzirejeshea gharama ambazo zimetibu watu. Bima ya afya.
Bilioni 12.5. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo ni mlolongo lirefu hivi ambao lazima tuangalie entirely kwenye mfumo wa serikali, watendaji wakuu kwenye maeneo mbalimbali tunawapataje? Nasisitiza, hatuwezi kuwa na aina ya watu ambao wanajua kutumia lakini hawajui kukusanya. Mfuko wa pembejeo za kilimo AGITF wamekopesha pembejeo za bilioni 25, na mwaka huo wa takwimu ambazo nazitaja walikuwa wameshakiri kwamba bilioni 20 hazitaweza kurudi. Hizi ni fedha ambazo zinatakiwa zirudi zikasaidia wengine, na haya ndio mapato ya serikali ambayo tunayapigania hapa. REA wanapata mgao kutoka TANESCO kwenye mauzo ya umeme, 3% ya mauzo wanapewa REA kwa ajili ya kuendeleza miradi yetu ya umeme vijijini. Mwaka huo niliotaja hawakurejeshewa bilioni 9 na TANESCO. Kwa maana TANESCO alikusanya 3.25 trillion na 3% ya hiyo ilitakiwa iwe bilioni 9, haikurudi kule. Obvious miradi ya umeme haitatekelezeka. Hatuwezi kuwa na maafisa masuhuri ambao wanajua kutumia lakini hawajui kukusanya. Wizara, taasisi, idara za serikali, makusanyo pungufu ukilinganisha na bajeti. Na hapa nitatolea mfano wa idara 9 zilikuja hapa tukazipitishia bajeti, wizara hizo 9 kwa ujumla bilioni 381. Wao wamekwenda kukusanya bilioni 172. Halafu wapo. Halafu wapo. Halafu wapo. Halafu wapo. Taasisi ya utafiti wa mazao ya kilimo, huo mfuko wa pembejeo, mfuko wa Tume ya Taifa umwagiliaji, mfuko wa Taifa wa maji, bodi ya maji ya bonde la Mto Rukwa, taasisi ya utafiti wa misitu Tanzania na mamlaka ya usimamizi ya taasisi hizo. Lakini jingine, TAMISEMI na Wizara ya Ardhi. Na mimi nashukuru kakaangu Mchengerwa yupo, mchapakazi, ataenda kutusaidia hili, mtusaidie hili. Taasisi ya TAMISEMI na Wizara ya Ardhi tuliwapitishia hapa mwaka wa 22/23 wakatoe hati ambazo zingetuwezesha kupata bilioni 147.5. Kazi hiyo haikwenda kufanyika. Sasa ukiangalia haya mambo ndio yanafanya mwisho wa siku tutakuja kulaumiana hapa kwamba kuna jambo halikufanyika kwa sababu fedha haikupatikana. Lazima tukaangaze serikali yote kwa ujumla, hasa hasa watendaji wakuu, maafisa masuhuri wa maeneo hayo ya serikali. Nilizungumzia kidogo hili ambalo limetajwa la TRA na habari ya kodi zilizoshikiliwa kwenye mahakama za rufaa za kikodi trilioni 10. Ndugu zangu, kwenye hili Mheshimiwa Spika, nafikiri yapo mambo ambayo sisi tunatakiwa kufanya hapa bungeni ili kulirekebisha hili. La kwanza, tubadilishe, tupitie upya sheria zetu za kikodi. Sheria zetu za kikodi zinaweka mazingira ambayo zinapelekea mrundikano wa hizi fedha kwenye mahakama zetu za rufaa za kikodi. Kwa mfano, mtu asipotoa EFD anatozwa penalty au 20% ya amount ambayo hajatolea risiti. Fikiria mtu ambaye hajadeclare milioni 200, 20% ya milioni 200 ni milioni 40. Hakuna mtu ataenda kulipa hiyo. Mtu ataenda kupaki kwenye mahakama ya kodi, atatulia huko. Kwa hiyo sheria si tu kwamba haituwezeshi kupata tulichokusudia, lakini inafanya wafanyabiashara wengi wakajificha kwenye mahakama za kikodi. Lakini vile vile sheria kama hizi zinasababisha watu wakae chini wazungumze nje ya mfumo. Nje ya mfumo. Hata wakija kuelewana, fedha hii hutaipata Mheshimiwa Waziri, hutaipata hii. Kengele yangu ya mwisho.
Ya pili hiyo Mheshimiwa.
Asante sana.
Asante sana.
Kuna sheria ambayo tumesema.
Ni ya pili Mheshimiwa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa.